Kusema. Neno langu kwenu Wanakorogwe, mkitupa ridhaa ya kuendelea tena kuongoza nchi hii, yale yaliyoombwa hapa ya elimu, ya afya, ya barabara, ya umeme, tunakwenda kuyafanyia kazi. Lile moja la halmashauri lile ni ombi maalumu, litachakatwa pamoja na maombi mengine tuliyoyakusanya nchi nzima. Korogwe oye! Niseme machache, naliona tange au pipa la Korogwe na kura zitakazojaa. Korogwe oye! Niseme machache Wanakorogwe, natambua kwa upande wa kilimo kazi kubwa tumefanya. Bwawa la Mkomazi litakalokuja kunufaisha watu wengi kwenye kilimo cha umwagiliaji maji, pamoja na kule mradi ambao tumeanza nao, bwawa lile liko 50%, mwaka ujao tunalimaliza na Wanakorogwe mtafaidika na bwawa lile. Lakini najua pia kwamba sekta ya kilimo, kwa upande wa kilimo cha chai na mkonge, kuna matatizo ya kufanyia kazi. Najua kuna mashamba ya mkonge hayajaendelezwa na nimeshatoa maelekezo Wizara ya Kilimo na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu waangalie mashamba yale, waangalie mikataba yetu, ikiwezekana tuyarudishe serikalini, tufanye shughuli nyingine za kiuchumi, mashamba yatumike vyema. Lakini najua kuna tatizo la uchakataji wa mkonge wenyewe. Tumekubaliana tutafunga mitambo chini ya AMCOS za mkonge, watasimamiwa na bodi ya mkonge na mkonge utaendelea kuchakatwa. Lakini natambua pia kuna changamoto ya mashamba ya chai na viwanda vya chai vilivyofungwa, hivi navyo tunavifanyia kazi. Tunataka tuvirudishe serikalini, tuviweke chini ya ushirika, viwanda vile viendelee kufanya kazi. Kwa ufupi, ndugu zangu, matatizo ya chai na mkonge tunayajua na tunakwenda kuyafanyia kazi. Jengine la kufanyia kazi ni lile eneo la wanyama wakali, wanyama wanaotoka kwenye hifadhi kushambulia mashamba na wananchi. Hilo nalo tumeanza kulifanyia kazi. Kule Goha tayari mradi umeanza, tumepeleka pia mpaka drones ambazo zinachunga wale wanyama usiku na mchana. Na uzuri wale wanyama sasa tunawavisha vifaa ambavyo drones zetu zitaweza kuwafata. Leo asubuhi nimeletewa picha ambayo jana usiku wanyama wale ndovu wameingia kwenye mashamba ya watu, drones zimewaona, zimewafata na kuwarudisha kwenye hifadhi. Kwa hiyo tutazidi kuifanya hiyo kazi ili wanyama wale wasithubutu kwenda kwenye mashamba yenu. Tunafanyia kazi kidigitali na tutaweza kuwadhibiti. Ndugu zangu, kwa wale ndugu zangu wa maeneo ya Kalalani, Mkomazi, Mkalamo, Mkumbara, Magamba na kwa Lukonge, naomba shusheni pumzi. Tatizo hili linakwenda kuwa historia. Baada ya kusema hayo ndugu zangu, niwaahidi kazi iliyotukuka mkitupa ridhaa miaka 5 ijayo. Kuna mambo tunakwenda kumaliza kabisa, kuna mambo tutaendelea kuyafanyia kazi. Mimi niwaombe tarehe 29 mwezi ujao, 29 mwezi ujao wa 10, wote Mwenyezi Mungu atuamshe salama na wote kwa pamoja, twendeni kwa pamoja. Kama ni balozi, toa watu wako, twende kwa pamoja. Kama ni mkuu wa eneo, toa watu wako, twende kwa pamoja. Vijana, toweni watu waende kwa pamoja. Kama kuna wagonjwa, pengine mipango ya kuwapeleka wakapige kura, twendeni kwa pamoja tukapige kura. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu watu wengi sana wanajitokeza kwenye mikutano. Mnaweza mkafikiria Chama cha Mapinduzi kimeshinda na mkalala usingizi. Niwaombe sana, hatuko peke yetu, uchaguzi unasimamiwa na watu wengi. Jinsi tunavyojaa kwenye mikutano, hivyo hivyo tukajae kwenye masanduku ya kura, hivyo hivyo tukajae kule.
Na hivyo ndivyo tutakavyoweza kuwaziba midomo wale ambao wana midomo kwa Tanzania. Niwaombe sana ndugu zangu, twendeni kwa pamoja tukapige kura. Tukapige kura kwa nani? Kwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mimi nazungumza hapa, lakini kwa wabunge wetu wa majimbo ya maeneo yenu, Korogwe mjini, Korogwe vijijini, Bumbuli, wapi kule kwengine, Mlalo, Kilindi na maeneo yote mengine, twendeni tukapigie kura wabunge. Lakini pamoja na wabunge ni madiwani. Madiwani ambao ndio wanaopokea fedha na kusimamia utekelezaji wa miradi. Ndugu zangu, mniruhusu niwape ilani wabunge, alafu tuombe kura kwa pamoja.
Ilani ambazo zinatolewa ni mkataba baina ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Tanga. Hivyo mambo yote ambayo yatafanywa na serikali yapo ndani ya ilani, na hizi ilani ndogo alizoshika wagombea udiwani yameeleza mafanikio ya miaka iliyopita na yale ambayo yatafanyika ndani ya mkoa huu wa Tanga. Dr. Samia oye!
Korogwe oye! Korogwe oye! Kazi na utu. Aya, kazi tunayokwenda kuifanya imo kwenye ilani nilizowapa wabunge na madiwani. Wanayo kazi ambayo Chama cha Mapinduzi tumejipangia kufanya mkiturudisha miaka 5 ijayo. Lakini lengo letu la kazi yote hiyo ni kujenga utu wa mtu, ni kuinua utu wa mtu, ni kuunawirisha na kustawisha utu wa Mtanzania. Na ndio maana tunasema kazi na utu. Ndugu zangu wa Korogwe, tunaomba kura zenu. Mgombea urais wa bunge na madiwani, tunaomba kura zenu na Mungu awabariki. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana, asanteni sana.
Haya, tumpungie mkono wa heri mgombea.